Oktoba 5 ya kila mwaka ni maadhimisho ya Siku ya Walimu Duniani. Maadhimisho haya ni kama ishara ya heshima na shukrani kwa walimu kutokana na mchango walionao katika ustawi wa wanafunzi, jamii na nchi kwa ujumla. Leo hii Nipashe Digital imefika shule ya msingi Kaloleni kusikiliza walimu wameipokeaje Siku ya Walimu Duniani na ni shughuli gani wamefanya siku nzima ya leo.
Leo tumefurahia, tumekunywa soda, tumekunywa chai, na niseme tu kwamba hii siku ni siku ya furaha ya pekee kuanzia hapa shuleni, wilayani, mkoani, taifa na dunia nzima. Nafikiri leo walimu ni siku yao pekee ya kufurahia siku yao. Tunamshukuru sana mama, ametupa kishikwambi. Tunatumia vishikwambi kufundishia darasani na watoto wanasoma kwa kuobserve, kwa kuona. Zamani ilikuwa tunatumia tu zana za kuchora, kufaragua. Lakini kwa sababu sasa hivi utandawazi, dunia inaishi kwenye mambo ya utandawazi, watoto wanaweza kuingia kwenye Google wakasoma mada fulani. Pia yale masomo, vile vitabu viko kwenye kishikwambi. Kwa hiyo akiingia tu Google akiandika somo, kitabu kinajitokeza, watoto wanaperuzi. Wanapata na vitu vingine huko vya kuhusu elimu. Watoto wanatakiwa wale chakula cha mchana, lakini wazazi wachache ndio wanalipia watoto wao chakula cha mchana. Kwa upande wa kujifunza, wanafunzi hawezi kujifunza wakiwa na njaa, lazima wawe wameshiba. Kwa maana hiyo sasa, aidha kuna utoro wa mchana ama kuna kusinzia wanafunzi darasani wakati wanafundishwa kwa sababu ya njaa. Tulikuwa tunaomba mama tufikirie hicho kilio. Nafikiri sio mwalimu mmoja, ni walimu wote Tanzania nzima. Tunalia kuhusu kikokotoo. Kikokotoo sio rafiki kwa maisha ya sasa ya Mtanzania wa leo. Maisha ni magumu na uchumi umebana, sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima. Kwa hiyo sisi wafanyakazi wa serikali, hasa walimu, tunaathirika na kikokotoo.
Ndio maana kama sasa hivi unasikia kuna kitu kinaitwa madaraja ya mseleleko, kwamba kuna mtu alinyimwa daraja au akupewa daraja lake, anakuja anapewa dabo. Haya ni mafanikio ambayo tumefanya nini? Tumeyapata. Lakini pia katika kipindi cha awamu ya Dr. Samia kuna idadi ya walimu imeongezeka kuajiriwa. Walimu wameongezeka kuajiriwa tofautisha na hapo kipindi fulani cha hapo awali. Hiyo ambayo pia inagusa katika eneo langu mimi la elimu maalum, ambapo idadi ya walimu katika eneo la elimu maalum wamekuwa wakiongezeka na imekuwa kipaumbele katika serikali. Kuna walimu ambao wanaajiriwa kwa ngazi ya degree. Walimu hao wengi wamekuwa wamepata mkopo wa elimu ya juu, lakini wanapoingia tu shuleni unakuta wanaanza kukatwa mwaka wa kwanza, wanakuwa hawajajipanga vizuri, hawajaweka mambo yao sawa. Ushauri wangu kwa serikali ni vyema ikipendeza serikali kwanza ipunguze makato, iwe motisha kwa walimu, lakini pia waongeze idadi ya muda kutoka kuanza kukatwa mwaka wa kwanza ifike wakati hata miaka 5 au baada ya miaka 10. Mwalimu kama kijana atakuwa ameshajitafuta na ameshajipata. Swala la pili, kuna hili swala la mikopo. Walimu wengi wanategemea kukopa fedha kwenye taasisi za kibenki, na serikali tuna hisa katika baadhi ya benki kubwa hapa nchini. Sasa serikali ina uwezo, hasa Mama Samia, ikaongea na mabenki wapunguze riba kutoka asilimia 18, asilimia 17, basi mwalimu akienda kukopa haweze kupata riba sawa asilimia 2, asilimia 3 au asilimia 5. Hii itakwenda kubusti hali ya kiuchumi ya mwalimu.
Kwa miaka ya nyuma hii siku ilikuwa ni siku kubwa sana kwetu. Tulikuwa tunajumuika pamoja, tunakula, tunakunywa, tunafurahi. Lakini sisi kwa siku ya leo, siku yetu hii imekuwa ni siku ya kazi shuleni pamoja na michezo kwa watoto wetu. Kufanya michezo katika uwanja wetu wa shule. Basi tukawa tumehitimishia hapo kwa furaha ya siku hii nzuri, siku ya walimu duniani. Kazi ya walimu ni nzuri na mafanikio tunayopata ni mengi. Kwanza sisi ni wazalishaji, na uzalishaji wetu sisi tunazalisha wanafunzi, yani watoto wengi ambao baadaye ndio wanakuwa waandishi wa habari, wanakuwa madaktari, wanakuwa walimu, wanajeshi, mapolisi na sekta mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni mafanikio tosha. Mafanikio yaliyoko mengine kwa walimu, sisi kama walimu ni mengi, kwa sababu sasa hivi tunapata vifaa vya kufundishia wanafunzi wetu. Serikali inatoa ruzuku kila mwezi katika mashule yetu, ambapo walimu wapati shida kwa kifaa chochote, maandalio, peni, Penseli, vifaa vyote vya kufundishia, manila kadi kwa ajili ya kuandaa zana. Hakuna mwalimu anapungukiwa kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inazingatia kutuma ruzuku mashuleni na kazi zinafanyika. Mafanikio mengine, tunafanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Shule zetu zinaboreshwa. Shule ambazo ni kongwe, kwa mfano shule hii ni ya shule ya mwaka 1956, Halmashauri ya Jiji la Arusha kwa kupitia mfuko wake wa ndani wa mapato ya ndani ilitutumia milioni 25 tukafanya ukarabati wa madarasa 11 pamoja na ofisi. Mafanikio mengine tunayopata, kuna semina. Sasa hivi walimu wanaenda kwenye semina kutokana na nafasi zao walizonazo. Kwa mfano, tunaboresha elimu ya msingi kuanzia madarasa ya awali mpaka madarasa la saba. Walimu wa awali wanapelekwa semina. Hata hapa tunavyosema tuna walimu wa awali wapo semina kwa ajili ya kujifunza njia bora za kufundisha katika watoto hawa wa elimu ya awali.
Ili kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, ni muhimu walimu wasikilizwe na mazingira yao yaboreshwe. Bila walimu bora ni vigumu kupata elimu bora. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.